Rais William Ruto sasa anaonekana kurejelea majukumu yake rasmi tangu maandamano yaliyochacha kote nchini. Akizungumza katika kaunti ya Kajiado, rais amekashifu washiriki kutoka mataifa ya kigeni ambao hakuwataja kwa kuhusika na maandamano hayo. Na kama anavyotuarifu Stephen Letoo, rais amewajibu wale wanaomtaka waondoke mamlakani, akisema Wakenya watapata nafasi ya kutoa maoni yao katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Ni takriban wiki 3 sasa Rais William Ruto kujitokeza hadharani kwa shughuli rasmi inayohusiana na maendeleo. Akizindua kituo cha KETRACO katika eneo la Kimuka, kaunti ya Kajiado, Rais Ruto alitoa kauli yake kuhusiana na maandamano ya hivi majuzi na kuelekezea kidole cha lawama kwa watu au mashirika fulani ambayo hakutaja kwa kuchochea maandamano dhidi ya serikali yake.
Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ng'ambo, sijui wapi, kupanga panga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie Kenya is a democratic nation.
Kwa wiki 3, waandamanaji vijana waliojitambulisha kama kizazi cha Gen Z wamekuwa wakifanya maandamano makali nchini wakimtaka Rais William Ruto ang'atuke mamlakani. Maandamano hayo yameendelea kupitia jukwaa la mtandaoni chini ya hashtag Ruto must go. Lakini Rais Ruto amesema Wakenya watatoa maoni yao kupitia uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Ile kitu mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa Kenya, tusikubali nchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi, na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya.
Rais Ruto amepata shinikizo kubwa kutoka kwa waandamanaji wanaokashifu uongozi wake kwa kutoa ahadi hewa na zilizovunjika. Rais kwa wiki moja iliyopita amekuwa akidokeza mabadiliko serikalini. Kwenye kauli ya hivi punde akipendekeza swala aliloliita kama mpango mpana wa kisiasa. Wengi wametafsiri dondoo hiyo kuwa kielekezo kinachoweza kusababisha kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kwa sasa haya yote yatasalia dhana tu. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.